Yamebadilika, muwaambie ukweli na nothing but the truth. Tell them the truth and nothing but the truth. Ukimwona mtoto ameanza kwenda mienendo ambayo haifai, mwambie, muite, mkague, umuonye. Mambo yamebadilika. Ni rahisi sana sasa hivi kusema mtoto wa fulani amekuwa shoga bwana. Ni rahisi tena, unaweza hata ukacheka. Siku akija wako anakuletea mkaka mwenzie, kama ndo mkamwana, ndo unaanza kujiuliza, Mungu wangu, kumbe na mwanangu na yeye ni yale yale. Kwa hiyo jamani, wazazi mchukue jukumu la kwanza na la msingi. Yaani usije ukamwachia, msiwachie walimu kofia zote. Yeye awe mwalimu, yeye awe mlezi. Inaanzia nyumbani. Yaani nyumbani mkilega, hata huku shuleni hakuna kinachofanyika. Sana wazazi, sana sana, especially wakina mama, chukueni jukumu. Tumeona watu wana treasure zaidi hizi ngoma, sijui vigodoro, sijui nini. Mimi nilipotokea hamna vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata mkimwona mtu anacheza ameshikilia dera, mnaanza kujiuliza, Mungu wangu, kumetokea nini? Mbona anataka kuvua? Lakini huku ni kitu cha kawaida. Na utaona watoto wanakimbilia kwenye kile kigodoro, mama na yeye anakimbia na watoto wako nyuma wanakimbia, haoni shida. Wazungu wana msemo mmoja unasema, when you are born poor, that is your father's mistake. But when you die poor, that is your own mistake. Yaani umeamua mwenyewe kufa maskini. Kwa hiyo kwa kuwa hawa watoto tumeshawazaa, ni jukumu lako la msingi na namba moja kufanya kila kinachowezekana kwa ajili yao. Mimi yangu ni hayo tu kwa wazazi. Lakini naomba nitoe pongezi zangu za dhati sana kwa uongozi mzima wa shule ya Mary Children Day Care Center. Kazi mnayoifanya ni nzuri na Mwenyezi Mungu awabariki sana na awaongezee pale ambapo mnatoa jitihada zenu. Mimi naamini wema ni hazina. Leo unamfundisha huyo mtoto, haujui atakuwa nani. Kwa mfano mimi niseme ukweli, ninatabiri. Sio mtabiri lakini ninatabiri. Mnamwona huyu mtoto hapa anayekunywa maji, sijui anaitwa nani. Huyu ambaye sio graduate. Come, come baby. Unamwona huyu mtoto? Huyu mtoto akipata mzazi ambaye ana utimamu na ufahamu, huyu mtoto ana IQ na ana uwezo mkubwa sana. Kwa sababu foundation nzuri ya mtoto, ndio maana wazungu wenzetu wanatupiga kete. Wazungu wanamdiscover mtoto akiwa bado mdogo sana. Usitegemee mtoto ameshakuwa kama Diamond ndio mnaanza kukimbizana, ah, huyu atakuwa msanii mzuri. Mtoto msanii mzuri unamuona akiwa bado kwenye age kama hii. As young as she is, unaweza ukaona kabisa she is talented. Go sit baby, go sit. You go sit. Unamuona uchangamfu wake, anavyoongea, anavyofanya kila kitu. Sasa sisi wazazi wetu wa Kiafrika ukifanya hivyo unaanza kugombezwa. Hivi wewe kelele umekitolea wapi wewe? Mbona sisi kwetu hamna watoto kama wa hivi? Yaani mtoto sijui likoje? Yaani wewe ukichangamka kwenu ni dhambi. Yaani mtoto mchangamfu ukimuona, baadaye mtu amuencourage, umwambie mwanangu unaweza, utatoboa, mwambie maneno ambayo yanamfariji. Lakini baadaye tumekuwa ni watu wa kuwalaani watoto wetu. Yaani mbwa hili linafanana na shangazi zake. Wewe asingekuwa shangazi zake, ungeolewa kwenye huo ukoo. Kwa hiyo jamani, tusio watu wa kulaumu. Usimwache afanye nini? Ehe, wazazi wenu wamejikomboa, wamecheza vikoba, wamefanya hivi, wamefanya vile ili kusudi nyie msome, sawa? Mnaenda class 1, wapo ambao watabahatika kwenda English medium, wapo ambao watabahatika kubaki kwenye shule zetu za serikali. Mwende mkasome, mmesikia? Give your best. Ambao mmesema mnataka kuwa doctors, make sure you live your dreams, sawa? Ambao mmetaka kuwa soldiers, live your dreams, sawa? You go be good girls and good boys, sawa? Mimi yangu ni hayo tu. Ninazidi kusema ninashukuru kwa nafasi hii.
Sio kwamba mimi ninaweza sana, mmeniamini, lakini bado nina kina mama, mama zangu, dada zangu, dunia ya .com hii, watoto wanaangalia picha, watoto wanaangalia TV, watoto wanaangalia simu, wanajua, wengine wanajua kuzidi nyie. Kwa sababu mimi pale ninapata kesi za watoto, mtoto ukimuuliza anakwambia nimeona kwenye simu. Kwa hiyo wewe unaweza ukaona ni utandawazi, unampa mtoto simu, watoto hao wanawazidi Kiingereza. Ukweli uongo? Hao watoto wanajua hizi simu. Hizi simu zimetengenezwa na wazungu. Yake kwa imani yake, tuwaombee watoto wetu, mweke baraka, mwambie Allah mbariki mwanangu, mtangulie. Ya dunia ni mengi. Wewe unaweza ukawa unamwombea mwanao heri, kuna mtu huko ana kijicho anamwombea na yeye ya kwake, asione kama elimu ni ya muhimu. Wewe umeenda leba, wamama wenzangu mnajua, japokuwa mimi sija experience lakini nasikiaga leba kunauma. Kwa hiyo na mimi nasemea humo humo, leba kunauma, sijui kuna nini. Kwa hiyo jamani, uone ule uchungu, utembee nao. Watoto ni miaka tu. Wazungu wanasema it's just a matter of time. Ni miaka tu, baada ya muda fulani mtaona, wewe mwenyewe utaona mambo mengine yani yanajipa, unashangaa. Na ngoja niwaaminishe kwamba eti kwa kuwa mimi nina kipato kidogo ndio hivyo vikoba na nini, siwezi kumtoa mwanangu. Hapana, unamtoa. Kwa sababu hata kwenye hizi shule za kata ndio watoto wanaotoka bright. Hatuwezi kuamini kwamba eti shule za English medium, Marian Girls, St. Francis, sijui shule gani tu ndo zinatoa watoto ambao they are bright. Hapana. Hata sisi wazazi wetu, babu zetu walisoma shule za kawaida kabisa. Lakini kuna vitu vinanikwaza. Kumcheza mtoto ni kitu sawa kwa tamaduni fulani, lakini naombeni niwaambie kwamba inabakia sawa kwa sababu inamnufaisha mtu mmoja. Ni ukweli ni uongo? Mseme ukweli na Mungu anayeona sirini anawaona. Ni ukweli ni uongo? Kwa sababu unaponifundisha mimi mambo fulani fulani, naona naondoka kwenye mstari, lakini naomba tu niongelee. Unapomfundisha mtu kitu fulani, iwe ni kwa ajili ya manufaa ya watu wengi. Yaani mtu anashindwa kuwekeza kwenye elimu, lakini ana uwezo wa kuita kigoma cha 50,000. Lakini mtoto hana uniform, hana soksi, hana kitu chochote. Lakini amekuja pale kata anaomba, naomba mnipitishie, nina kibali, kesho nina shughuli. Una shughuli. Yule mwanafunzi anatokea kwako. Tena amekuja naye mwanafunzi, mbona hana uniform? Ah, hii unajua tumekopa kopa, kakope na mtoto wako apendeze avae uniform. Unashindwa kuwekeza kwenye kitu ambacho kesho kutwa na kesho kutwa na mwaka gani kitakubeba kimasomaso. Ngojeni niwaambieni, hakuna furaha kama umezaa mtoto akakutoa kimasomaso. Atakutoa kimasomaso kwenye kigodoro, lakini kimasomaso cha mtoto wako amevaa joo la chuo kikuu cha Dar es Salaam ni kimasomaso ambacho naombeni tu niwaambie, hakuna feeling nzuri kama ile. Yaani hata kama mzazi ameshindwa kukupa hela, lakini umevaa lile joo la chuo kikuu, anaona fahari. Naombeni muishi hivyo, muwe na kiu ya maendeleo. Yaani mjiulize kwa nini kanda fulani, watu fulani, kina Mushi, kina Aikambe, sijui kina nani wanafanikiwa, wamewekeza kwenye elimu. Wekezeni kwenye elimu. Mambo mengine, kuna timu 80 wanaita utopolo, mambo mengine ni utopolo tu, yanabakia kama utopolo. Kwa hiyo jamani, wekezeni kwenye elimu, wabebeni watoto wenu, wahimizeni, msiwakatishe tamaa. Watoto hatufanani, kila mtu anajua. Unaweza ukawa umejifungua mtoto, uelewa wake kidogo ni slow. Jitahidi yani na wewe cooperate naye, mfundishe, mwambie hapa utaweza, hesabu hizi. Usianze kumwambia hata mimi hesabu nilikuwaga nashindwa. Sisi wengine tumetoboa kwa sababu mama alikuwa anadanganya. Tumekuwa ndo tunaona vyeti tunasema Mungu wangu, kumbe mama alikuwaga kilaza. Lakini alikuwa anadanganya, sema mimi nilikuwa nakuwa wa kwanza, lakini ni uongo. Anakwambia vile ni kusudi ya kuencourage wewe utokemo. Kwa huko sisi kanda yetu tunatumia mo, utokemo na wewe. Na ndo tumetokamo hapa na sisi, angalau mwisho wa mwezi unaweza toka.